Endelea kwingineko ni kwamba viongozi wa Jubilee wamesema wako tayari kuunga mkono kikamilifu ripoti ya BBI na wanataka ripoti hiyo ishughulikiwe haraka ili taifa lisonge mbele kwa shughuli muhimu za maendeleo hasa mwaka huu wa 2020. John Wanyama sasa anaangazia swala hilo.
Naam, Nimrod, vile ulivyosema ni kweli, na hapa katika kaunti hii swala ambalo linazungumziwa sana kwa uzito na wanasiasa ni swala nzima la ripoti ya BBI. Wanasiasa wengi wanasema licha ya kwamba hawajaiona ripoti hiyo, wanasema kwamba wako tayari kuiunga mkono, liwe liwalo, vile itakuja wataiunga mkono, mradi tu ripoti hiyo iletwe kwa haraka iwezekanavyo, ndiposa Wakenya waweze kuanza kuangalia mambo mengine ya kimuhimu kama masuala ya maendeleo miongoni mwa jamii zingine. Pengine tuongee na spika wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Spika, pengine kwa nini mnaiunga ripoti hii mkono na mbona mnataka pia iweze kuharakishwa iletwe ili muweze kupitisha?
Asante sana Wanyama. Tumesema ili nchi iendelee, kwa vile hatuwezi kubaki kwa kitu kimoja for 5 years, ili tuende mambo zingine. Tumesema hii kitu inaitwa BBI ikuje, watuambie wanataka nini, wakishatuambia wanataka nini, kwa vile tunajua at the end of the day ikifika siku ya uchaguzi, watu watachagua kiongozi wao ambao wanataka. So tumesema tusiweke a lot of energy kwa mambo ya BBI. Walete, warekebishe parliament ama warekebishwe through popular initiative, tumalizane nayo, tuende kwa zile majukumu ambayo ina affect raia kama upanzi, kama bei ya mahindi, bei ya maziwa, bei ya kahawa, bei ya majani chai, ili wakulima wapate faida, tutafute, tupanue uchumi, vijana wetu wapate kazi, tuendelee mbele. Ndio tukifika 2022 tunaweza sema Jubilee ilifanya hivi na hivi na hivi, because we can mambo ya BBI haiwezi kuwa our main development yenye tutakuwa tunaongea kila siku. So tumesema ili taifa iende mbele, wacha tumalizane na historia ya BBI, tuende mambo zingine.
Naam, pia tumeweza kusikia mkisema kwamba nyinyi mtaunga mkono tu ama mtaendea kiti ambacho kina nguvu zaidi katika ripoti hii ya BBI, iwe ni kiti ya waziri mkuu ama ikiwe kitu chochote.
Chenye tumesema Wanyama, sisi kama leaders from the Rift Valley, kiti yenye tutaendea ni ile yenye iko na executive power. So kama itaitwa prime minister sawa, kama itaitwa president kama sawa, kama itaitwa sultan sawa. Hapo ndio tutakuwa, hatuna mambo ingine mingi. Na tumesema hatutaki hata kujua kama huyo executive prime minister ataelectiwa parliament, tutakuwa hapo, kwa vile ni watu wana make a decision. Kama itakuwa raia, tutakuwa hapo. We are comfortable in whichever spectrum wataileta, so long as wasitumie sasa waseme military ndio itaelect sasa, hapo sasa tutakuwa sana. Lakini kama ni watu wenye wameelektiwa na raia ama raia wenyewe, tumesema sisi tuko sawa, tumalizana na hii kitu, tuende kitu ingine.
Naam, asante sana Spika. Tuzungumze na mbunge wa Mosop. Asante sana mheshimiwa kuweza kupata muda wa kuzungumza nasi. Pengine swala hili la BBI, mbona mnataka liharakishwe limalizwe haraka muendelee mbele?
Asante sana Wanyama. Jambo hili la BBI ni jambo ambalo mimi mwenyewe naliona kama ni mchezo wa viongozi wakuu, kwa sababu mpaka sasa rais alituambia kwamba tusome BBI na wananchi wenyewe hawajapata hata stakabadhi ambazo zinaweza kuonyesha kwamba BBI ni gani. Hatujaona ripoti yenyewe. Hakuna mtu ambaye ako na ripoti, hata sisi wabunge hatuna ripoti. Kwa hivyo ukiniambia kwamba mambo ya BBI, hatujapata ripoti yote. Yale ambayo tunayasoma tu yale ambayo katika kwa mtandao.
Naam.
So kwa hivyo ukisema mambo ya BBI mpaka sasa hatujaiona ripoti.
Na pengine huenda itachukua muda gani, kwa sababu kufikia sasa kama wewe kiongozi hujaweza kuiona ripoti hii, na pengine kuna mambo muhimu ambayo inafaa yashughulikiwe, maendeleo, zile ajenda nne kuu za rais. Kufikia sasa hamjaona, na kila mtu akili na nguvu zote zimewekwa kwa BBI.
Shida ni viongozi wenyewe wakubwa. Rais mwenyewe aje kakamue, aone kama kwamba anataka kuacha jina lake likiwa zuri baada ya muhula wake wa miaka 5, ama yeye mwenyewe aingie katika limbi la siasa la BBI ambaye mimi naona haina mwelekeo na uchumi yenyewe inaenda kusoroteka. Mimi kama mjumbe naona uzito sana, kwa sababu mambo ambayo tungayaweka maanani kwa sasa ni yale mambo ambayo ingeweza kusaidia mwananchi ili apate pesa na vile vile kuweza kutimiza mahitaji yake ya kila siku, na vile vile uongozi katika serikalini.
Mi nahofia kwamba rais mwenyewe asipojiangalia vizuri kwa vile anavyoongoza mambo haya, mi naona kwamba nchi itaenda kufikia kiwango ambacho ni cha kushangaza sana ifikapo katikati ya mwaka huu, kwa sababu kwa sasa tunapoongea, mimi kama mbunge wa jamii ambayo inahusika na ukulima, Wizara ya Kilimo mpaka leo haijatimiza lile mpango yao ya kutumia e-system ya kupea wakulima vifaa na vile vile mbolea na vile vile mbegu kupitia mpango mpya ambao walianzisha hivi karibuni. The warehouse system ambayo tulipitia juzi, ambayo inahusika na mambo ya kununua mazao kwa shamba, wao wenyewe hawajaweka mikakati ama sheria, na inaonekana kwamba wao wameacha. Kwa hivyo Wizara ya Kilimo hawafanyi kazi yao, lakini tunapigania tu siasa ya BBI, BBI, BBI. Mimi sioni umuhimu yake kwa wakati huu.
Naam. Naam, vile umeweza kusikia viongozi hawa kutoka eneo hili wakisema kwamba swala hili la BBI liweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Wengi wanahisi kwamba swala hili halina uzito wala umuhimu wowote kwa wakazi, kwani kuna masuala ya kimsingi ambayo wananchi wanatarajia ama wanatazamia kwamba washughulikiwe haraka iwezekanavyo. Lakini kufikia hapo tupate fursa pengine tuweze kumeza mate kidogo. Tutarudi studioni na Nimrod Taabu aweze kutupasha kutoka sehemu mbalimbali. Kutoka kwangu, endelea kumakinika.